Kutokana na miundombinu jinsi ilivyoleta changamoto mvua ya safari hii, ni kwamba serikali imeweza kuangalia changamoto ambayo imepatikana hapa na jinsi ilivyotukimbilia.
Lakini tunashukuru kwa sababu mvua zimekata jana, serikali ipo wapi? Eneo la site wanaharakisha nini miundombinu ili barabara iweze kufanyaje kupitika yani. Hivyo nachokiomba kwa wakandarasi wanaoletwa eneo la site yani, wao wanahakikisha kutengeneza hata njia nini, njia mbadala yani. Watu wamelipishwa hela kutegemea nini vinjia ambavyo vimetengenezwa nini na watu tu binafsi, ili watu waweze kufanyaje kupita yani.
Kwa majina anaitwa Magdalena Thomas Nkoba, ni diwani wa viti maalum halmashauri ya jiji la Dar es Salaam. Hapa tupo ni katika mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, lakini daraja mnaloliona lililoharibika ni kiunganishi cha kata mbili ambayo ni kata ya Majohe na kata ya Msongola. Lakini tunaishukuru serikali ya awamu ya sita na tunamshukuru mkurugenzi mkuu wa wilaya kwa kuendelea kutuangalia kwa jicho la tatu kwa ajili ya kututengenezea daraja hili ili wananchi waweze kupita, sababu ukiangalia ilikuwa ni adha ndani ya wiki nzima wananchi wanapata usumbufu wa kupita. Lakini tunamshukuru mkuu wa wilaya kwa usimamizi wake mzuri, ameendelea kuwa nasi pamoja kwa ajili ya kutuletea wakandarasi, lakini pia injinia wa TARURA yupo kwa ajili ya kusimamia zoezi ili liweze kupitika kwa haraka na wananchi waweze kupita kwa ajili ya kwenda kwenye majukumu yao ya kila siku.
Eneo hili liliathirika kuanzia tarehe 25 kuamkia tarehe 26 ambapo tulipata mvua kubwa sana na kusababisha kwamba karavati moja kuondoka na maji, lakini karavati ya pili kukatika, hivyo kupelekea kwamba eneo hili kutopitika. Lakini nishukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameweza kuleta fedha ambazo sasa zinatusaidia kwenye ukarabati wa eneo hili. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa Diwani wa viti maalum ambaye amekuwa hapa, mwenyekiti wa serikali ya mtaa hapa Kurutini, amekuwa hapa kwa muda mrefu sana. Lakini niwashukuru meneja wa TARURA wa wilaya, ndugu yangu Engineer Magori amekuwepo hapa kwa muda mrefu kuhakikisha kwamba eneo hili linarudi katika hali yake. Lakini cha kushukuru ni hatua za haraka ambazo ndugu zetu wa TARURA wameweza kuzichukua, lakini pia viongozi wetu wa serikali ya mtaa, waheshimiwa madiwani, kuona namna gani hapa panaweza kapitika katika kipindi hiki wakati ujenzi unaendelea kufanyika. Leo tutakesha hapa kuhakikisha kwamba panakamilika ili kesho watu waweze kupita bila shida yoyote.